Kwa jina naitwa Fatuma Hamisi Thomas, mimi naishi Katuma. Changamoto nilopata na huyu mtoto, alipata ajali na gari la shule, lakini hakuna msaada ulionisaidia wote. Nilimleta hapa Kristo Mfalme, nilazwa hodi hapo. Baada ya kupata matibabu, walimfungia muhogo. Katika kumfungia muhogo, ilionekana mtoto mguu kaanza kujaa maji kupanda juu kama vile ameungua na moto. Nilirudishwa nyumbani, akamfungulia ule muhogo, akaanza kutibu, kuja kumsafisha hapo fyeta, nikimleta huko namsafisha narudi nyumbani. Lakini baada ya siku ilishindikana. Wakadai yani nyama yote ikaja ikalika, ikabaki mfupa wote ipo nje. Wakadai nataka tumkate mtoto mguu. Ndio jinsi alivyokatwa mtoto mguu, nimekaa nyumbani. Ilikuwa mwezi wa 9. Wakaja kaniambia kuna mzungu amekuja Kristo Mfalme. Ndio kipindi alikuwa na miezi 2 nyumbani. Nikaa nimekuja hapa, kweli namshukuru Mungu. Nilipofika hapa alinipokea vizuri, wakamwona mtoto. Namshukuru Dr. Samanja hapa, ndiye alisimamia harakati yote huyu mtoto na mpaka nikaenda Mbeya. Kwa hiyo namshukuru mpaka sasa hizi ninavyomuona, yeye kumbadilisha mguu ni awamu ya 3 na shule anaenda na kurudi. Nasema asante sana kwa msaada alionisaidia. Sina mengi zaidi ya hayo.
Gharama gani ambazo ulikuwa unazitumia hapo awali na saizi gharama zikoje? Zilikuwaje za kubadilisha hii?
Katika gharama ya huyu mimi sikutumia gharama yoyote. Aliyegharamia ni mzungu, hela tu ya nauli ndio ambayo nilikuwa nagharamia. Lakini hapo awali nimeuza nyumba, nimeuza mashamba, babangu ameuza mpaka hadi mifugo kwa ajili ya kumwokoa huyu mtoto.
Mabadiliko yani ni makubwa. Namshukuru Mungu kwamba mimi nilikuwa wakufa, sawa, nilikuwa, lakini kwa mapenzi ya Mungu uwepo wao umeniweka duniani kwa mara nyingine. Ajali toka 2014 mwezi wa 4 tarehe 15. Nimehangaika Mbeya, Mwanza, Dar, nikiwa nahangaika na matibabu na nilipata fracture miguu yote miwili. Lakini katika kuvunjika kwangu nikaja nikapata tatizo moja inaitwa osteomyelitis ambalo liliathiri miguu yote miwili. Kwa hiyo nimekwenda katika mazingira haya ya kuugua ya kujitibu kwa muda mrefu. Last mwaka juzi nilipofahamiana na hawa wanaotoa huduma hapa, madaktari kutoka Ujerumani, of course walinicare, wakaanza kunihudumia. Kwa mara ya kwanza nilipofika hapa nilipewa dawa ambazo niliweza kuzitumia kwa muda mrefu, lakini hazikuwa na matokeo chanya. Mwisho wa siku walipokuja awamu ya pili mwaka juzi, wakaamua kunifanyia kwa kitu wanaita external fixation, wakaniwekea vyuma kwenye mguu huu ambao nimekaa nao, hivyo vyuma nimekaa navyo kwa muda wa miezi 6, lakini kesi ikaendelea kuwa pale pale. Walipokuja mwaka jana mwezi wa 11 wakanicheki, lakini mguu ulishakuwa katika hali mbaya, kitu ambacho kilipelekea sasa waukate. Kwa hiyo pamoja na kukata, walinipa huduma, huduma nimepata bure, hata mguu wameninunulia wenyewe, na tumeendelea kuwasiliana nao kwa ukaribu. Niwaombe tu waendelee kuwa na moyo wa mapenzi wa huduma tunazopata. Huduma hizi ni much expensive. Make kama ningesema kugharamia huko ni kukushagharamia, nishatumia mamilioni ya hela, millions of cash, lakini hawa watu mimi wamenihudumia bure pasipo gharama zozote. Gharama yangu ile ni nauli ya kutoka kule na kuishi kuja kuwaona na kuendelea kupata huduma. Kwa hiyo naomba tuendelee kuwa na moyo huo hata kwa wagonjwa wengine. Once inapotokea kwamba wampata wagonjwa, wahudumie kwa moyo huo. Vivyo serikali itambue tu kwamba hawa watu wanatuhudumia. Wenye shida, walio na shida ni watu wengi. Lakini all in all, serikali inapaswa kutambua kwamba tunapewa huduma bure.
Kuna Wajerumani huwa wanakuja almost kwa mwaka mara mbili. Kwa wale ndugu zangu walivyoniambia nilipokuja hapa, kweli waliniangalia kwa hali inayo, yani kwa uzuri zaidi, mpaka mimi mwenyewe nilipata faraja. Kwa sababu kwanza huko nyuma nimetumia pesa nyingi sana, lakini nilipofika hapa kilichonikosti ni gharama za nauli yangu tu kutoka kule. Hata ukiwa hapa Ukiingia wodini hawachaji hata shilingi. Kwa hiyo waliniangalia vizuri na kunitibu vizuri mpaka mimi mwenyewe nililizika, tofauti na kule nilikopita. Na kama mnavyoona sasa hivi naendelea vizuri, waliniwekea vyuma kwenye mguu wangu na hivi nimekuja kwa sababu ya kuviondoa kwa muda walionipa kwamba nije kuviondoa, ndio umefika, ndio nimekuja kwa ajili ya kuviondoa.
Yaani ni gharama ambazo kila unachotibiwa kinahitaji kitumie hela. Wanapokusafisha vidonda utoe hela. Yaani kila kitu cha rufaa kilikuwa ni gharama kubwa na hisi. Yaani gharama kubwa ilitumika rufaa. Ila kwa hapa nilipofika hapa nimetibiwa bure. Kuanzia A mpaka hapa nilipofika hapa hospitali ya Kristo Mfalme. Mimi nimetibiwa bure. Yaani bure, hata mia sijatoa. Gharama yangu ni ya kula na kulala tu basi. Muda mwingine nalala hodi. Kwa hiyo siwezi nikasema gharama ya rufaa na ya huku vinaendana, ila gharama rufaa ilikuwa ni kubwa. Gharama hapa ni ndogo.
Main emphasis is to provide operations cost for free for plastic surgeries. That means fresh burns and contractions after burns, fresh fractures, old fractures, pseudarthrosis, and huge goiters. Main emphasis is to provide operations cost for free for plastic surgeries. That means fresh burns and contractions after burns, fresh fractures, old fractures, pseudarthrosis, and huge goiters. And so we are now here for the 34th time in the hospital. We provide, as you see, a lot of material. The camps we are organizing are only based on donations, and we do this on a honorable capacity. And so we are very proud now, after 14 years, to tell you that we operated more than 6,000 patients in this region. And for the prosthesis, we started in 2019. And nowadays we have 47 prostheses provided.
Wamekuwa wakitoa huduma hii ambayo ni huduma ya bure kwa jamii ya Sumbawanga na mikoa mingine jirani na Sumbawanga, na wengine wanatoka mbali kabisa katika nchi yetu ya Tanzania, wakitoa hii huduma hapa katika hospitali ya Dr. Hartmann. Hospitali ya Dr. Hartmann ni hospitali ambayo inafanya kazi pamoja na ushirika na serikali, inafanya kama hospitali ya wilaya katika manispaa ya Sumbawanga. Kwa hiyo tunao hawa rafiki zetu toka 2010, sasa hivi ni kama mwaka wa 14 ambao wamekuwa wakihusika kutusaidia kwenye eneo hili la matibabu ya bure kabisa kwa jamii yetu ya Sumbawanga na jamaa ambao wanatoka mbali na Sumbawanga. Na huduma ambazo wanazitoa asilimia kubwa wanatusaidia sana kwenye eneo la upasuaji. Upasuaji mkubwa na mdogo wamekuwa wakifanya kwenye maeneo ya watu ambao wamekuwa na madonda makubwa, wamekuwa na contracture, na contracture kwa Kiswahili ni unakuta mtu kaungua, sasa viungo vimeshikamana kabisa, lakini wamekuwa wakiwasaidia, naita plastic surgery.
Three certificates, and I would like to present, if that is possible. So, könnt ihr mal hier rumkommen? So, Silas. So. During the last years, Silas and Samaya, under the supervision of Eva, did a great job and have been trained, especially in the area for physiotherapy and for the prosthesis handling. And therefore, I would like to take the opportunity today, and I have an advanced certificate of training for Felician and for Silas. So congratulations.